Na kichwa cha neno mchana wa leo, usiangalie saa sababu muda umeenda na inabidi tukamilishe neno la Mungu, ni kukumbuka mahali ulikutana na Mungu na baadaye urudi tena kumshukuru huyu Mungu. Ulikutana na Mungu, inakubidi urudishe macho yako nyuma, uone yale ambayo Mungu alikutendeaga, na baadaye ufanye nini? Umshukuru. Tutasoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 28. Mwanzo 28, mwenye anapata anaweza kutusomea. Mviolata, soma Bible. Mwanzo 28 verse ya 12 hadi 22.
Mwanzo
Mwanzo 28 12 na kuendelea mpaka 22.
28. Tusome katika jina la Yesu. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na chawa yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia, asema Bwana. Amen.
Mpaka 22.
Mpaka 22. 16. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha sana, panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, hapo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akasimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Beteli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendako na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila Utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10, asema Bwana. Amen.
Amen, amen. Basi tunasoma pia Mwanzo 35, tusome vasi yake ya kwanza hadi ya 4. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Beteli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mujisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Beteli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Ni neno la Bwana. Hapa ni habari za Yakobo wakati ambapo amekwisha kuiba baraka za ndugu yake Esau, na Esau akawa anangojea na kukania ya kwamba wakati baba tafariki nitamuua Yakobo. Esau alikuwa amepanga hivyo, kinyume na Yakobo. Basi ni hapo mama yake tu akazidi kumshauri, akasema itakubidi uondoke, baba yako asifariki na we uko hapa, sababu ndugu yako amekusudia kukuua. Na hiyo kuondoka akaipitisha katika njia nzuri. Huyu Rebeka akamwambia Isaka, sasa unaona huyu Esau alisha kuwaoa wanawake wa Kanani, huyu naye ataoea hapa, itabidi aondoke aende kule Harani kutafuta mke huko. Basi ndipo Isaka naye akafurahishwa na haya mashauri, akambariki tena Yakobo sasa live. Haleluya, sio ya kuiba tena, lakini akambariki Yakobo akasema, sasa Mungu wa Israeli akubariki, akupatie uzao, hii nchi akupee ikuwe urithi wako pamoja na uzao wako, na uende kwa amani kule kwa Betuel ndani ya nyumba ya Labani ukatafute mwanamke huko. Akamwombea. Yakobo akaondoka, na njiani mahala alifika ilibidi apumzike, na ilikuwa usiku, ilibidi alale. Basi akachukua jiwe akaweka kwenye kichwa chake, hiyo ndio pilo, akalala. Na katika kulala akapata maono. Maono aliona ni kwamba pale pale mahala nalala kuna ngazi, na hiyo ngazi napanda mpaka mbinguni. Alafu malaika wako wanashuka, malaika wanapanda, wanashuka, malaika wanapanda. Aliposhtuka akasema, hapa ni nyumba ya Mungu. Mahali nyumba ya Mungu ilipo, malaika wako pale usiku na mchana. Akasema hapa kumbe nililala katika nyumba ya Mungu. Sikiliza, hapo Beteli ndipo pale ambapo Abrahamu alimjengeaga Mungu madhabahu wakati ambapo anatoka kutoa mwanao. Mungu akamzuia, usimuue mwanao, tazama kondoo hii. Sasa after hapo Abraham alimjengea Mungu Katika kutembea na Mungu ni kutoa. Kwa kila kitu Mungu anakutendea, sharti ushukuru. Na unapomshukuru Mungu, haumshukuru na mikono mitupu, wala haumshukuru na sadaka kawaida. Pana. Shukrani sharti iandaliwe. Wakati unamshukuru Mungu, sio sadaka kawaida. Sadaka kawaida ndio unaweza kuweka yoyote ile ambayo unataka. Sasa hapo hapo Isaka akachukua lile jiwe akalisimamisha kama nguzo na akalimwangia mafuta, na akaenda akafika kwa Labani. Hapo hapo alizungumza na Mungu mambo mengi. Akamwambia Mungu, nibariki katika safari ninaenda, na kama utanifanyikisha ndani ya hii safari na nipate kurudi tena kwa ndugu yangu Esau, nitakuja hapa nitakutolea 1 ya 10 ya vitu vyote ambavyo nitakuwa nimepata. Watu wanatoaga 1 ya 10 ambao haienei. Bwana Yesu asifiwe. 1 ya 10 ni kwa kila kitu unacho. Umepata unga, sharti utoe 1 ya 10. Kwa wale watu wanajua mambo ya imani, vitu vyote. Umepata sukari, ondoa tu kidogo, hii ni 1 ya 10 ambayo mimi sipashe kuikula. Umenunua mchele, gunia ya mchele, ondoa, sema hii ni 1 ya 10, ile sipashe mimi kuikula. Una mavazi 10, ondoa vazi moja, hiyo sio yako. Pana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kubarikiwa, na ndio kuendelea, na ndio kusonga mbele. Basi Yakobo akaenda kwa Labani na akapata kufanyikiwa huko Padani Aramu, akapata kufanyikiwa, akapata mali mingi ambayo hatuwezi kuyahesabia kulingana na muda wetu. Lakini Mungu alimubariki Yakobo. Vile baba mkwe alimwambia hivi, kila mbuzi ama kondoo itakaozaliwa na madoa madoa itakuwa yako. Sasa Mungu akafanya mbuzi zikizaa zinazaa madoa madoa, kondoo zikizaa zinazaa madoa madoa, ng'ombe zikizaa zinajaa madoa madoa. Mpaka ikafika mahali ambapo watoto wa Labani wakapata wivu. Mbona huyu anamaliza mali ya baba yetu? Akaona wasi hapa, akaona na Labani anaanza kumuona vibaya. Ni pale aliongea na wake wake wawili ambaye ni Rachel pamoja na Lea, akawaambia asi inanibidi nirudi nyumbani, nirudi Kanani. Njoo hapo walipokuwa njiani, Labani akakuja kujua kama waliondoka, siku 3 zimepita, akawafuata. Lakini walipokutanana walizungumza na wakatatua kila kitu. Baadaye Yakobo aliendelea mpaka kwa Esau. Ni habari mrefu. Alianza kuogopa, akatuma watu kule kwa Esau, akawatuma na mazawadi na nini. Lakini Esau aliposikia ni ndugu yangu anarudi, alisema sina haja ya mazawadi, nina haja tu ya ndugu yangu nimuone. Alimkaribisha vizuri sana. Sasa Yakobo katika kukaa alisahau yale aliyoagana na Mungu, alisahau hiyo nadhiri. Kumbuka amesema hivi katika Mwanzo 28 mahali tumesoma ya kwamba utakaponibariki nitarudi mahali hapa kuondoa hii nadhiri. Lakini ni kama alienda kakaa na akasahau. Alipokaa na kusahau ni pale Mungu akamkumbusha, kumbuka, inakubidi uondoke urudi pale Beteli na ukanitolee ukanijenge madhabahu. Na kweli akakumbuka akasema, ndio, ni agano niliwekaga mbele za Mungu na inanibidi nilitimize. Ndiposa aliambia wake zake, watoto wake na watumwa wake wote wakapanda tena Beteli. Lakini mbele ya kupanda walivua mapambo yao, waliondoa miungu migeni katikati yao. Hiyo inataka kusema nini? Mapambo ni chochote kile unakiheshimu. Mapambo ni chochote kile unakipenda na hakilingane na mapenzi ya Mungu. Mume wako anaweza kuwa Mungu wako, mke wako anaweza kuwa Mungu wako, watoto wako wanaweza kuwa Mungu wako, kama Mungu kadogo. Sababu ya nini? Unawapenda zaidi kuliko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini Mungu atusaidie tumpende Mungu namba 1, mengine yote yakuje baadaye. Ni hivyo walifika Beteli, na walipofika Beteli walimshukuru Mungu, walijenga madhabahu pale. Mahali pale pale aliwekaga jiwe, alimwangiliaka mafuta, hapo hapo wakamjengea Mungu madhabahu na wakamtolea zaka, wakamtolea shukrani. Unataka kuwa rafiki ya Mungu, jua kutoa. Unataka kuwa rafiki ya Mungu, jua kujitoa pia. Kuna kutoa na kuna kujitoa. Kutoa ni kawaida, lakini kujitoa ni ile sadaka unatoa na unahisi kama kuna kitu kimetoka kwako. Ni kama vile ungetoa nafsi yako mwenyewe kwa Mungu. Na hiyo sadaka ni sadaka nzito. Na wakati unatoa sadaka nzito, sharti kuna kitu Mungu atafanya, mbingu zitafunguka. Haleluya! Mbingu zitafunguka juu yako. Roho Mtakatifu atashuka juu yako. Na wafundishaga ya kwamba kuna mahali patatu tu kwenye Roho wa Mungu hushuka. Sehemu tatu tu. Number 1, wakati unaungama dhambi yako vizuri, wakati kuna tubu vizuri yenye inatoka kwa moyo, nguvu za Mungu zitashuka. Number 2, ni wakati unamtolea Mungu, yani unajitoa. Wakati unajitoa, hakika kuna nguvu za Mungu zinashuka. Haleluya. Mahali patatu ni wakati unamsifu Mungu kwa moyo, unamwabudu Mungu kwa moyo, nguvu za Mungu zitashuka. Ni hapo tunapokeleaga Roho Mtakatifu, hapo mahali patatu. Si sababu najua kuomba sana ndio utajazwa. Hapana. Lakini kama utafanya mambo haya matatu kwa kujitolea kabisa, mambo yanayotoka moyoni, Mungu atakujia. Mungu atakuja. Solomon alipojitoa, Mungu alishuka. Abrahamu alipojitoa, Mungu alishuka. Haleluya. Mungu wetu ni yule jana na leo na hata milele. Hajawahi badilika na hata badilikaga kamwe. Ushirika wetu na Mungu ni to give and to receive.
Kwa Mungu na wewe na hautoaji. Bwana Yesu asifiwe. Usimshukuru Mungu mikono mitupu, na tena usimshukuru Mungu na sadaka kawaida. Na tusingojee tu eti wakati tunafanyikiwa. Shukrani ni kila wakati, kila wakati, kila sana, kila dakika. Kwa nini usimshukuru Mungu wakati anakupatia afya? Nataka nikwambie zawadi ya Mungu anatupatiaga nzuri kila siku ito leo ni afya nzuri anatupea. Ukiwa na afya ndipo unatumikaga. Kama hauna afya nzuri hauwezi kufanya kazi ya mikono. Kama hauna afya nzuri hauwezi kufanya biashara. Sasa kwa nini usimshukuru Mungu juu ya afya ambayo anakupatia? Kwa nini usimshukuru Mungu juu ya wokovu ambao Mungu anakupea? Haleluya. Mimi naambiaga watu hivi, na kwamba namshukuru Mungu sana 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 sana. Namshukuru Mungu, nasema Mungu asante kwa wokovu ulionipea. Sababu hii wokovu inanifaa sana. Hii wokovu inanifaa zaidi ya kila kitu. Namwambia Mungu asante. Juu ningekuwa siokoke, njoo nifiwe na Bwana nikiwa very young. Kama saa hii nishakaolewa hata mara 10 mara 20. Na njoo kifo na njoo mauti. Lakini sababu alinipa wokovu, nimetulia ndani ya Yesu Kristo. Na hii inanipa afya, inanitia nguvu zaidi ya wale watu ambao wanageuka wajane bila kukuwa na Yesu Kristo. Mjane mwenyewe anakuwa mjane bila Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni kusambaratisha watoto. Mmoja anaenda kwa ango fulani, mwingine anaenda kwa anti, mwingine anaenda wapi na wapi. Ya kufuata ni yeye aoleke sasa. Haleluya. Naenda kule vishindikane tena, toka aende kwa mwingine, aende kwa mwingine. Na wengine wanakuwa makahaba. Makahaba wengi unawakutanaga ni wale wamedivorce na ni wale ni wajane, ndio makahaba. Lakini kukuwa mjane na uko ndani ya Yesu Kristo ni baraka za ajabu, maana Yesu Kristo anakushikilia, anakuongoza, anakusaidia na hautamleti down. Na familia yako hautaiaibisha, na Mungu wako hautamwaibisha. Haleluya. Basi Yakobo akatoa hizo sadaka kama vile Mungu alivyomwagiza. Akamshukuru Mungu kwa yote ambayo Mungu alimtendea ndani ya ile nchi ya Padani Aramu, akitokea Beersheba. Muda wote ambao alikaa huko, unajua jinsi alikutana na vikwazo. Anatumikia mwanamke miaka 14 kuliko kutumika miaka 7 tu. Ni kusema baraka pia zinaletwa na uvumilivu. Baraka zinaletwa na unyenyekevu na upole. Wakati mwingine watu wanaweza kuona kama uko mjinga, lakini ile wanaona wewe ni mjinga njoo elimu ya juu sana. Njoo elimu ambayo inapita elimu zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vile Mungu alivyomuonekania wakati wa shida, akaonekania huyu Yakobo. Na wewe nakutakia mchana wa leo, katika shida uko nayo, Mungu akuonekanie. Shida ziko nyingi, matatizo yako mengi, lakini Mungu anapokuonekania, zile shida zinanyamaza, zile shida zinaondoka, zile shida zinatoroka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Watu wakianza sahau mahali Mungu aliwatoa ni mwanzo wa maanguko. Mwanzo wa maanguko ni hiyo. Sababu utaanza kufanya vile unataka. Utaanza kuregea. Umesahau kazi ambayo Mungu alifanya maishani mwako. Umesahau namna Mungu alikusaidia. Unasahau kama sio Mungu labda ungelikuwa hauko mzima tena. Unasahau kama sio Mungu haungelikuwa mahali ulipo. Katika kusahau mahali Mungu alitutoa inaletaka kiburi. Juu unaanza kuona hii mali ni yangu. Unaona hii urembo ni yangu. Lakini haujui kama ulikuwa mgonjwa, Mungu akakuponya na akakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tu mahali Mungu alikutoa. Ni wapi Mungu alikutana na wewe? Ni nini Mungu alifanya katika maisha yako? Ukuwe na ile moyo wa shukrani mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Na katika ile kukuwa na shukrani mara kwa mara, huku nakuwa renewed spiritual and physical. Sababu ya nini? Kuna uhusiano kati yako na Mungu. Nataka nikwambie, unaweza kuwa na rafiki yako ako mbali na hamuongeagi, utafika nafasi unamsahau. Haleluya. Unamsahau na yeye anakusahau. Lakini kama mtaendelea kuwasiliana, itakuwa kama vile mko tu karibu. Tujipe moyo, tumtumikie Mungu bila kuchoka na bila kuregea. Kitu kinachotufanya turegee ni ile kusahau mahali Mungu alitutoa, kusahau namna gani tulivyokutana na Mungu. Tulikutana naye vipi? Nilikuwa katika hali gani? Na saa hii niko katika hali gani? Namshukuru Mungu. Namwambia Mungu asante. Namtolea Mungu wangu sadaka ya shukrani. Anastahili sifa, anastahili shukrani. Sababu kama sio yeye, labda saa hizi ningekuwa prison. Labda kama sio yeye, saa hizi ningekuwa niko kaburini na niisha sabulika. Oh, asante Mungu kwa kukutana na maisha yangu. Asante Mungu kwa kuniokoa. Asante Mungu kwa kuniponya. Asante Mungu kwa kunilinda na kunichunga. E Bwana, nakushukuru. Tukiwa na moyo kama ule, hakuna siku tutarudia nyuma. Hakuna siku tutaanguka. Hakuna siku tutamwasi Mungu. Kumshukuru Mungu kila wakati, kila saa, kila dakika, kumwambia Mungu asante. Sadaka ya shukrani kitu inakusaidia ni mbolea ya maisha yako, ni mbolea ya mafanikio yako. Moja ya 10 ni mbegu unapanda ambayo itaota na utakula siku ingine. Na hii shukrani ni mbolea. Sasa wewe kama utapanda shamba yenye hauweke mbolea, ambao haumwangilie maji, utafikia wapi? Mungu atusaidie mchana wa leo tunapoenda kukamilisha maombi yetu ya siku 30. Mwambie Mungu asante, maana ni yeye anakuwezesha. Kuna dada moja alitushuhudia hapa Tuesday, akasema yeye alikuwa hawezage tena kufunga kiasi kile, kama ako kwa mafungo, wamwambia asavu chakula, ataanguka na ile chakula, yaani atakula hapo hapo. Lakini anashukuru sababu Mungu amemsaidia. Hizi 30 days amepambana nazo mpaka leo hii. Na mimi tunamshukuru Mungu ambaye anakuwezesha. Mungu anapokuambia omba, Moja alikuwa kanisani kwetu. Ule mama Mungu akamkutana, ilikuwa usiku. Akamwambia kesho anza mafungo ya siku 3 bila kula na kunywa, na uombee mtoto wako, sababu wachawi wanataka kumula mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Amesikia hiyo sauti na alikuwa na mtoto wako ananyonyesha. Alipoamka asubuhi akasikia njaa. Hiyo njaa inaletwa na nani? Na adui shetani. Akasema sitafunga leo, nitaanza kesho. Kesho kukakucha tena njaa, niko nanyonyesha, nitawezaje siku 3 bila kukula na kunywa? Tena akasema acha nikule, nitaanza kesho. Akakula, kwa nanyonyesha mtoto vizuri. Siku ya 3 ikafika, tena akashindwa kabisa kufunga, njaa. Na mtoto ananyonya sana, vile ndio wazazi wanakuwa wanajifariji. Huu mtoto ananyonya sana, sina nguvu ya kufunga. Basi acha hii wiki pite, nitafunga wiki kesho. Hiyo siku ya 3 katikati ya usiku mtoto aliamka lia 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 lia, na akazimia na akafa. Kakufa kabisa. Sasa jameni, ni wachawi wameua huyu mtoto ama ni mama amemuua? Si mama ndiye amemuua. Juu ya kukosa utiifu, juu ya kupenda mwili wake zaidi. Sasa alikuwa analia hivi, Mungu we nisamehe, nimejuia mtoto, nimejuia mtoto, nimejuia mtoto. Hivyo ndio alikuwa analia. Sasa unapoweza tu kufunga zaidi, kama ni Mungu anakuambia, umebarikiwa maradufu. Haleluya. Ukikuwa mtiifu unabarikiwa maradufu, sababu mafungo, mtu akikwambia tu funga, we funga. Sababu maombi ni akiba. Maombi ni akiba. Tena maombi, ile akiba unaweza kuipata wakati ambao hauwazii. Njoo Mungu anakujibu. Hautajua ni vita ngapi ambao Mungu anakupigania katika kufunga na kuomba. Ndiyo maana Mkristo mwenzangu, maisha yako yampendeze Mungu. Na atampendeza aje? Katika hali ya kujitoa. Kufunga na kuomba ni kujitoa. Unatoa nafsi yako kwa Bwana. Unampatia Mungu sehemu ya maisha yako. Na wakati unampatia Mungu sehemu ya maisha yako, mbingu zinaona. Haleluya. Mbingu zinaona, tena mbingu zinajua huyu mtu ni mdhaifu lakini amejitolea. Ni mdhaifu lakini ameng'ang'ana. Mungu anasaidia. Lakini katika hali ya kuasi unapoteza maradufu. Tutasoma neno la Mungu pia. Somaji tusomee katika Walawi 7:7. Tutaanza kwa verse yake ya 13, kisha utaruka 15 hadi 18. Mambo ya Walawi
Walawi
7, sura 7, verse yake ya 13 kwanza, kisha uruke 15 mpaka 18.
Walawi sura ngapi?
7.
7 na ule mlango wake
Mlango wake tunasema wa 13, unaruka unasoma 15, unafuatisha unaendelea mpaka 18.
Mambo ya Walawi sura 7 na ule mlango wake wa 3 13. Tafadhali nasema hivi: ataleta matoleo yake mpaka ataleta matoleo yake pamoja na mikate iliyotiwa chachu na pamoja na sadaka zake za amani kwa ajili ya shukrani.
Pamoja.
Na katika hayo
15, ruka ku 15 sasa.
15 nasema hivi: na hiyo nyama ya sadaka zake za amani zilizochinjwa kwa ajili ya shukrani italiwa siku hiyo hiyo ya matoleo yake,
Asisaze
asisaze yote hata asubuhi. 16 Lakini kwamba hii sadaka ya matoleo yake ni nadhiri au sadaka ya hiari, italiwa siku hiyo aliyoileta sadaka yake.
ya hiari.
Kisha siku ya pili yake
Kitakachosalia
kitakachosalia kitaliwa.
kitaliwa.
Amen.
Cha tuendelee. Lakini hicho kitakachosalia katika hizo nyama za sadaka hata siku tatu kitachomwa moto. 18. Tena kama nyama yoyote katika hiyo zabihu yake ya sadaka za amani ikiliwa siku ya tatu, haitakubaliwa wala haitahesabiwa kwake huyo mwenyewe kuisogeza. Itakuwa ni machukizo, na mtu atakayeila atachukua uovu wake. Amen. Sadaka ya shukrani ni sadaka iletayo amani. Amani ndani ya nafsi yako kwanza, amani ndani ya familia yako, amani ndani ya majirani yako, amani ndani ya taifa lako. Unaomba na unatoa shukrani. Kuna mambo mengi yanatendeka kupitia sadaka. Inabidi kuwe na jambo lile utamkumbusha Mungu ndani ya maisha yako. Wakati unakutana na hatari, wakati unakutana na tatizo, wakati unakutana na shida, uwe na neno lile ambalo unaweza kumwambia Mungu, nikumbuke. Na kuomba Bwana unikumbuke, na kuomba Bwana unisaidie, na kuomba Bwana unibariki. Lakini kuna watu wanakuwa wanaomba baraka na Mungu anawauliza, nikubariki kunini yako? Kwa nini nikubariki? Haleluya. Lakini tunakuwa tunakaa, unaweza kutana nyumba yako inafarakana. Kumbuka kumshukuru Mungu. Kuna mahitaji mengi umeyaombea bila majibu. Kumbuka kumshukuru nani? Mungu. Sababu maombi ya shukrani ni maombi yenye nguvu kuliko maombi yote. Kumshukuru Mungu kwa neno hajatenda ni hatua ya imani. Abrahamu kila wakati alipopata ahadi alijenga madhabahu, alimshukuru Mungu, asante kwa hii ahadi. Watu wengi wana ahadi ambazo hazitimie. Sababu ya nini? Hawajue kuchunga ahadi, na tunachunga ahadi katika hali ya kumshukuru Mungu. Asante Mungu, maana tayari umenitendea, umenitenda mema, umenisaidia. Nasema Bwana ubarikiwe.
Nasema Bwana utukuzwe. Nasema Bwana upewe sifa. Ujiangalie sasa, ulimshukuru Mungu miaka ngapi inapita? Ulimshukuru Mungu miaka ngapi inapita? Nataka nikwambie tu, kutoka hapa Kariobangi kufika town inagharimu mkono wa Bwana. Inagharimu mkono wa Bwana, sio kwa uwezo wako, sio kwa nguvu zako. Hata wakati unatembea njiani kwa miguu yako, unafika salama, inagharimu mkono wa Bwana. Sababu kuna wengi walitembea wakakwaa, wakaanguka na wakaenda. Tuna sababu nyingi ya kumshukuru Mungu. Ni sharti tuwe na moyo wa shukrani mbele za Mwenyezi Mungu. Jambo lingine, tuondoe nadhiri tulizoziweka mbele za Mungu. Usingojee tu ukumbushwe kama vile Yakobo alikumbushwa. Lakini kumbuka kuna nadhiri uliweka mbele za Mungu. Rudisha macho nyuma na wewe ndo kaondoe hiyo nadhiri. Mungu alibariki neno hili kwangu na kwako mchana wa leo. Amen.